Yes, mambo vipi? Karibu tena EllyTech. Kama kawaida hapa tunaongelea teknolojia na mezani leo nimekuletea series yetu ya simu kali kwa bei fulani vya bajeti. Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, karibu sana. Humu huwa tuna niseme session au kipengele ambacho tunakusanua matoleo mazuri ya simu zenye uwezo mkubwa, ili kama unataka kununua simu leo ujue ipi itakuwa chaguo zuri. Lakini pia tuna partnership na baadhi ya maduka yanayouza simu ambayo ni salama na ya uhakika. Kwa hiyo kwa usalama zaidi wa mapendekezo ya simu tunazokupa, unaweza ukanicheki nikakusaidia hapo. Okay, tusiongee sana. Video ya leo ni simu kali 4 za Google unazoweza kuzinunua kwa bei isiyozidi 450,000 tu. Tutaanza na simu ya bei kubwa mpaka simu ya bei ndogo zaidi. Yaani simu nitakayoanza kuitaja itakuwa ndio ina bei kubwa zaidi na obvious na uwezo wake ndio utakuwa mkubwa zaidi. Na simu itakayokuwa ya mwisho ambayo ni simu namba 4 itakuwa ndio simu yenye bei ndogo zaidi, lakini uwezo wake ni mkubwa, lakini sio kama wa simu namba 1. Okay, tuanze. Simu namba 1 ni Google Pixel 7a. Hii ilitoka rasmi mwezi wa 5 mwaka 2023. Ina betri yenye uwezo wa milliampere hours 4385. Kwa matumizi ya kawaida inatosha siku nzima. Ina RAM ya GB 8 na storage ya GB 128. Ina kamera mbili yenye megapixel 64. E bwana, sasa kwenye upande wa kamera Google Pixel ndo mfalme mpya. Samsung na iPhone huko hawagusi tena. Mfano ili toleo la nyuma, ila simu inaweza kuzidiana naye au kubato naye ni angalau iPhone 15 au Samsung S23. Inatumia prosesa yake maalum iliyotengenezwa na Google wenyewe, inaitwa Google Tensor G2. Hii ina nguvu sana upande wa AI na camera processing. Ina USB-C, fingerprint kwenye screen, wireless charging na unaweza kuupdate mpaka Android 18. Saizi tuko Android 16. Bei yake unaweza kuipata kwa shilingi 430,000 tu ama chini ya hapo. Hii ni kulingana na duka utakalonunua. Namba 2 ni Google Pixel 6a. Hii ilitoka rasmi mwaka 2022. Ina betri nzuri yenye milliampere hours 4410. Ina RAM ya GB 6 na storage ya GB 128. Ina kamera kali inaweza kurekodi mpaka 4K na kwa frame rate ya 60 kwa sekunde. Ina chip ya Google Tensor inawezesha kuprocess na kutoa picha kali sana. Ina USB-C, wireless charging na reverse charging. Yaani hii unaweza ukamchajishia mtu mwingine mwenye simu yoyote ambayo ina support wireless charging kwa kuiweka juu yake tu kwa upande wa nyuma. Kwa mfano upo na mshikaji wako au rafiki yako, simu yake imeishiwa chaji afu ya kwako ina chaji, unaweza ukamboost kidogo. Simu hii unaweza kuipata kwa shilingi 400,000 tu au chini ya hapo kulingana na muda utakaonunua na duka pia utakalonunua. Namba 3 ni Google Pixel 4XL. Hii ilitoka rasmi mwaka 2015. Ina betri kubwa ya milliampere hours 3700. Ina RAM ya GB 6 na storage ya GB 64 na GB 128. Hii haina 5G. Ina kamera kali mno. Unaweza ukajiuliza inakuwaje simu ya 2019 inaweza kuwa na kamera kali namna hii, lakini yes, hiyo ndio processing power ya Google Pixels. Inatumia processor ya Snapdragon 855, nzuri sana kwa game. Hii haitumii fingerprint, inatumia Face ID. Bei yake ni mpaka 370,000 au pungufu. Nafasi ya 4 ambayo ndio yenye bei ndogo zaidi, lakini bado uwezo wake ni mkubwa sana. Hii ni Google Pixel 4a 5G. Hii kwanza ina 5G ikiwa imemzidi 4XL. Ilitoka rasmi mwaka 2020. Ina kamera tatu na picha yake ni balaa sana. Ina RAM ya GB 6 na storage ya GB 128. Hii haina mambo mengi, ina USB-C, ina fingerprint nyuma. Siku hizi watu hawapendi simu zenye fingerprint nyuma, lakini kwa ubora wa kamera yake na kuruhusu usacrifice fingerprint uchukue ubora wa kamera na processing power. Bei yake ni shilingi 320,000 ama pungufu kulingana na duka utakalonunua. Yes, hayo ndio matoleo manne ya Google Pixel yenye bei nafuu, lakini uwezo wake ni hatari. Tumeona yenye bei ndogo kabisa ni Google Pixel 4a 5G ambapo uwezo wake ni mkubwa, lakini sio kama Google Pixel 7a.
Kwa video nyingine kama hizi, subscribe channel hii na weka comment yako hapo chini tujue maoni yako. Asante kwa kutazama na kwaheri kwa sasa. Bye bye.